Ehe. Yani mambo yameshakuwa ni mengi mitandaoni. Leo hii shabiki wa Harmonize ametangaza kwamba Harmonize anunua treni na tunapata leo shida, tumejificha ndugu zako. Harmonize nunua treni, kwani sisi pia huku tunapata shida, tunajificha wapi sisi ndugu zako? Maoni. Lakini O in O, Harmonize ameweza naye pia kutoa tamko bwana, mara baada ya Diamond Platnumz kuweza kuja na Rolls Royce, mara baada ya mji kuweza kuwaka moto, watu wanajiuliza ni nini tutakachokifanya wenzetu tuliosema kwamba hana uwezo wa kununua gari ya kifahari. Leo hii ameinunua Rolls Royce ambayo ina thamani ya dola za Kimarekani kuanzia 366,000 na kuelekea mpaka kiasi cha shilingi 466,000, ambayo kwa 366,000 ya Kitanzania, lakini 366,000 ya Kitanzania tukijumlisha na kuingiza kwenye makadirio ama mahesabu ya pesa ambazo sisi tunazifahamu, tukifanya conversion ya 366,000 na kuizidisha na pesa ya Kitanzania 2300 mpaka 2500, tunadondokea kwenye pesa ambayo ni sawa na milioni 841 kwa kuanzia. Nasema tunadondokea kwenye pesa taslimu ya Kitanzania ambayo ni sawa na milioni 800 na kuendelea ya Kitanzania mpaka kufikia kiasi cha pesa ambayo ni zaidi ya bilioni 1 za Kitanzania kwa pesa ambayo inakadiriwa kuinunua gari mpya ya Diamond Platnumz. Mwanzoni kabisa ukiifanya conversion ya kuanzia dola za Kimarekani 360,000 kwa shilingi 2500 utapata pesa taslimu ya Kitanzania ambayo ni nyingi nyingi mno, yani ni zaidi ya pesa ambayo unaweza ukawa labda una imagine. Lakini ukipeleka mpaka kufikia dola za Kimarekani 460,000 pia ambazo ni pesa zinazotumika kununua gari kama hii, utagundua kwamba Diamond Platnumz amenunua gari yenye thamani ambayo ni kubwa sana, na kwa tathrimu ya pesa ya Kitanzania ni zaidi ya bilioni 1 na 1, zaidi ya bilioni 1 na 1, pesa ambayo imeweza kutumika kuinunua hii gari. Sasa Harmonize naye amejibu mapigo, anakuambia kwamba mwaka huu hawezi kuisha bila kwenda Europe. Anaenda Europe kwa ajili ya kufanya tour ili naye atimize ndoto zake pia. Anasema Europe we turn up from October, so stay connected and 12 big city ready on my mind. Still I need more, so you can link up with my guy. Akamtaja pia hapa Ray C ameiona hii posti, na Ray C ni moja kati ya watu ambao wanamsupporti sana Harmonize, lakini amemwambia Harmonize, wewe njoo tu huku utarudi bila suruali. I don't know why, lakini pia nimeona comment za wadau wengi ambao wamejitokeza na kuweza kuachia maoni yao, akiwemo Codex ambaye amesema Harmonize, tunaomba ununue treni, tunapata shida leo, tumejificha ndugu zako, hatuna cha kuongea. Kazi yangu ni kukuacha utazame kila ambacho kinaendelea. Lakini kwa nini Harmonize watu wanazungumza mambo kama haya? Official Jeff anasema mwanzoni ulitangaza tour na hatujaona hata posti moja ya show ambayo uliifanya. Ole wako usiende huko Europe na usiende kufanya hii tour, tutakukataa. Kazi yangu ni kukuacha utazame kile ambacho Diamond Platnumz amekifanya, ambacho shabiki wa Harmonize anamsisitiza Harmonize anunue trend kwa sababu amejificha zaidi.
That's how we do. That's how Swahili Nation does. You know how we do.
Eh bana.
I'm out here. How we do it, bro. Fucking serious.
Wote kalipokee basi.
Has billion.
Man, this is miracle.
That's how we do. That's how Swahili Nation does.
Man.
You know how we do.
Eh bana.
I'm out here.
Hey man. Zombie, sogea zombie.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.